Alipochungulia toka mbinguni, aliona hatima yangu kuwa ni kutupwa katika ziwa la moto milele. Kwa upendo wake mkuu, ilibidi aache enzi na heshima yake akaja duniani kwa ajili yangu. Ile dhambi na hatia ilibidi niwekewe mimi. Ule uadui na Baba wa mbinguni ilibidi uwe wangu mimi. Ile hukumu na adhabu aliyochukua ilibidi nipewe mimi. Ule uchungu na mateso aliyopitia ilibidi nipitie mimi. Ile hali ya kuachwa na marafiki zake wa karibu ilibidi nipitie mimi. Ile hali ya kukanwa, kugeukwa, kudhalilishwa na kudhihakiwa na watu ilibidi vinipate mimi. Kuvuliwa nguo na kutemewa mate ilibidi nifanyiwe mimi. Yale matukano, kuaibishwa, kulaniwa ilibidi vinipate mimi. Alivyoachwa na Mungu ilibidi niachwe mimi. Alipopigwa na kuumizwa na kuuawa na kuzikwa, ni mimi nilistahili hayo yote. Hata hivyo, alivyosahaulika pia kuzimu ilibidi niachwe mimi, lakini alipokuwa anatoka kutoka kaburini hakunisahau, akasema, ninaondoka na huyu mwanangu. Yesu ndiye aliyechukua nafasi yako na yangu ili tuwe hai kwa kumwamini yeye. Ilibidi tuwe sisi.